Kama tunavyojua watoto wenye mahitaji maalum wengi wanaenda hospitali, lakini pia wanatumia dawa. Kwa hiyo chakula bora kwao ni muhimu sana, lakini pia kulinda ile milo mitatu ambayo ni bora na ambayo imebeba viuatilifu vyote ni muhimu sana. Na kwa sababu tuko na wadau pamoja na maafisa elimu wa mikoa, ninaomba mtusaidie kufuatilia lishe bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa sababu wakikosa lishe bora shuleni wanaweza wakati mwingine wakadondoka, mkafikiri wana vifafa, kumbe ni kwa sababu ya njaa, lakini wanapata madhara. Wakati mwingine dawa zinakimbia kwenye figo, kwenye mapafu na maeneo mengine, wakapata magonjwa zaidi ya ulemavu walionao. Naomba niwaombe sana kwa ajili ya hilo eneo la watoto wenye mahitaji maalum.
Na sisi kwa upande wetu TAMISEMI tunashughulikia utawala, uongozi, usimamizi, ufuatiliaji na kumiliki shule. Na kwa maana hiyo tunaona kwamba ofisi ya TAMISEMI tunao mtandao mrefu na mpana wa kusababisha mambo yaende. Ili tuweze kusimamia utekelezaji huu, lazima tuongozwe na nyaraka, miongozo kutoka ofisi hii ya ofisi zetu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika kufanya hivyo, kwenye hili ambalo tunalo leo la chakula na lishe, pia tunafuata hiyo miongozo na sera kutoka Wizara ya Elimu. Katika kufuata hiyo, nasi TAMISEMI najua tumeweza kuandaa kitu kinaitwa KPIs ili ituongoze. KPIs, vigezo vya utendaji vituongoze katika utendaji kazi wetu. Moja ya kigezo chetu ni hiki cha chakula shuleni. Kwa katika kufanya hivyo, tunajua kwamba chakula kinapatikana shuleni kwa njia mbili. Ipo kile ambacho kinatoka kwenye bajeti serikali kuu, lakini kipo chakula ambacho kwa shule za kutwa kinapatikana kutoka kwa wadau mbalimbali, hususan wazazi, walezi, wadau mbalimbali. Kwa katika kufanya hivyo, ofisi ya TAMISEMI tunathamini sana wadau hawa ambao tunao leo, lakini wazazi, walezi. Na pia ifahamike kwamba katika hali hiyo tumeweza kufanya kazi nzuri, sasa ile tatu tunasoma vizuri. Kwa hiyo salamu zetu za TAMISEMI tunasema kwamba tunapongeza ushiriki wa wadau mbalimbali, tunapongeza kikao hiki cha leo, na tunapenda kusema yale ambayo tutakubaliana leo, tutaamua leo, tutakuwa tayari kutekeleza kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hususan watoto.
Kwa ufupi, World Food Program ni shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linafanya shughuli za linaangalia masuala ya chakula duniani. Tunakuwa tunachanganya muda mara kadhaa na Food and Agriculture Organization. Tanzania tuna implement sasa mpango mkakati wetu wa miaka 5 ambao una mwaka 2022 hadi 25 ambao una maeneo makubwa manne na activities ambazo zimevunjwa 8. Kwa upande wa school feeding, we support serikali ku join the School Meal Coalition Initiative ambayo ni initiative, ni global initiative ambayo inalenga kurudisha efforts za school feeding baada ya COVID pandemic. Kwa hiyo Tanzania ni moja ya nchi ambayo ilijiunga na kuna commitments ambazo sisi kama nchi tumeingia na tumeweza kusubmit kwenye Global Secretariat. Lakini pia tumeweza kushirikiana na Wizara ya Elimu ku set up a school feeding advisory group ambayo hili ni kundi la wataalamu kutoka serikalini, wadau wa maendeleo, sekta binafsi pamoja na media ambao lipo katika lengo la kuishauri na kuishauri serikali kwenye masuala ya utoaji wa huduma ya chakula shuleni. Lakini katika subnational level, sasa hivi tuna support shule 30 mkoani Kigoma kutoa huduma ya school feeding ambapo tunatumia a very well known agenda ya serikali ya EK, elimu ya kujitegemea, self reliance. Kwa hiyo tumeestablish wanazitaga school gardens, lakini ni school farms because tumegundua kwamba shule nyingi zina a very big plots of lands lakini hazitumiki. So kupunguza mzigo wa wazazi kuchangia, tuna encourage skuli kuweza kutumia maeneo walionayo kupanda mazao kwa ajili ya chakula shuleni. Na mazao ambayo tuna promote ni biofortified crops, ambapo tunatoa biofortified maize, biofortified beans, green vegetables pamoja na matunda ili kuenhance nutritious school meals katika muda wa masomo.
Kwa Zanzibar, just to say briefly, Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi WFP tuli expand our interventions to Zanzibar kwa sababu muda mrefu tulikuwa tunapatikana Tanzania mainland, na kwa Zanzibar tulipofika tulishirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Ministry of Education and Vocational Training, kutengeneza National School Feeding Guidelines kwa Zanzibar. As we know, hizo sio wizara za muungano, kwa hiyo ni two different segments. Lakini pia tumetoa mafunzo ya huduma ya chakula, afya na lishe shuleni kwa walimu wa North Pemba, na pia tumefanya ule utafiti wa school census ambao tumefanya Tanzania mainland, ulienda pia mpaka Zanzibar, ili kuweza kutoa baseline ya takwimu za huduma ya utoaji wa chakula na lishe shuleni.
Huu mradi unatekeleza mwongozo wa kitaifa wa upatikanaji wa chakula na lishe shuleni, na initiative hii ilianza miaka 13 iliyopita na tulianza katika mkoa wa Mara kwa kupitia shirika la Project Concern International, na kwa mkoa huo tulifanya in 3 phases na tulifanikiwa kutoa idadi ya milo milioni 95 kwa shule 247. Na kutokana na uzoefu huo tulishiriki moja kwa moja katika kuandaa mwongozo huu wa upatikanaji wa chakula na lishe shuleni ambao ni National School Feeding Guideline. Na baada ya kuzinduliwa kwa mwongozo huu sasa, Project Concern International pamoja na Global Communities waliungana na mwaka 2022 tulifanikiwa kupata mradi mwingine ambao unaitwa Pamoja Tuwalishe. Ni mradi wa miaka 5 kuanzia mwaka 2022 mpaka 2027 ambao una malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuimprove student literacy, kuimprove health and nutrition, lakini kustrengthen school meal systems. Huu mradi una malengo ya kufikia shule 367, shule 292 kwa mkoa wa Mara na shule 75 kwa mkoa wa Dodoma, nikimaanisha Mara tuko katika wilaya 6 na Dodoma tuko katika wilaya 3, wilaya ya Chemba, Kondoa na Mpwapwa. Mradi huu una malengo ya kufikia wanafunzi 316,000, lakini pia malengo yetu ni kufikia walimu pamoja na jamii. Huu mradi utekelezaji wake unaangalia sana sustainability, lakini ukiachilia hiyo, tunajaribu kuhakikisha utekelezaji wetu unatumia mbinu ambazo ni rahisi kwa ajili ya jamii kuweza kureplicate, na ukiachia shule 367, shule 368 iweze kufanya kazi hizo hizo. Tunafanyaje? Cha kwanza, tunahusisha jamii na tunaheshimu mawazo yao katika utekelezaji wetu, lakini pia tunatambua miundo ambayo ipo ambayo inatumika katika upatikanaji wa chakula shuleni pamoja na ununuzi na usambazaji. Lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na serikali ya Tanzania. Tunafanya kazi na serikali ya Tanzania katika ngazi zote, tukimaanisha wizara, serikali za mikoa, halmashauri na wilaya. Lakini pia tunafanya kazi kubwa katika kuhamasisha jamii kuchangia na kupata uelewa muhimu wa uchangiaji wao katika upanaji wa chakula na shule shuleni.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa ajili ya mwaliko huu wa kushiriki kwenye kongamano hili lenye lengo la kuangaza umuhimu wa programu za chakula shuleni, kuimarisha dhamira ya kitaifa, kupanua utoaji wa chakula mashuleni. Kwa miaka mingi Stanbic tumefanya kuwa dhamira yetu kuhakikisha kwamba shughuli zetu za uwekezaji kwa jamii zinafanyika na kuleta tija. Tunahakikisha tunatambua mahitaji ya jamii zetu na kufanya kazi katika kukubaliana na changamoto zilizopo ili kutoa changamoto endelevu katika kukuza maendeleo ya jamii ya Tanzania. Na ni kwa sababu hii benki yetu imejitoa kikamilifu na imejikita katika kukuza elimu bora kwa watoto, kutoa matabaka yote ya maisha. Tunafahamu changamoto mbalimbali zinazokabili watoto na familia zilizo katika mazingira magumu, na tunaamini kwa kuwapa elimu bora ni njia ya uhakika ya kuwajengea ujuzi na nyenzo kufanikisha kuwa uchachu wa maendeleo ya nchi yetu. Benki ya Stanbic Tanzania imejitoa kutafuta njia mpya za kutimiza ndoto katika jamii inayotuzunguka. Tumechagua kwa makusudi kuzingatia elimu na afya kama nguzo zetu. Katika miaka 5 iliyopita, Tumewekeza zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania katika miradi mbalimbali hapa nchini kote. Tuna initiative inaitwa Madawati Initiative ambapo tumeweza kutoa madawati katika shule mbalimbali mikoani hapa Tanzania ikiambatana na kupanda miti. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua umuhimu wa lishe bora kama msingi kuwezesha watoto vijana wetu masomoni. Wakipata lishe kamilifu, wanasoma, wanaweza kufikiri na kutenda kikamilifu. Hivyo basi ni jukumu la jamii kiujumla kuzingatia na kusaidia serikali kuhamasisha lishe bora mashuleni. Na ndio maana kama benki tuko sambamba pia kushirikiana na serikali katika hili.